Na mtazamaji, kama unavyoona ni siku imekuwa na matukio tu mengi tu. Henry Rotich pamoja na Kamau Thugge ambaye ni katibu wake wameagizwa kukamatwa, lakini Henry Rotich ameamua kujiwasilisha mwenyewe katika makao makuu ya DCI. Susan Koech vile vile na pia David Kimosop ambaye alikuwa ni meneja mkurugenzi wa KVDA, wakiwa miongoni mwa maafisa ambao wameweza kutajwa kuhusika na sakata ya matumizi mabaya ya afisi na vile vile ubadhirifu wa fedha au kujaribu njama za kufuja pesa za serikali mabilioni yake kuhusiana na sakata ya mabwawa ya Arror na Kamwerer. Pia tumeweza kuona kule mjini Eldoret baadhi ya maafisa wa KVDA wakiweza kukamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Central mjini Eldoret. Bila shaka ni matukio ambayo tutakuwa tunaendelea kufuatilia siku nzima na kukujuza mengi. Lakini kukamilisha tu mazungumzo yetu kuhusiana na sensa, nafikiri niwape fursa Mheshimiwa Ndindi Nyoro na vile vile Bwana Hezron Mogambi na hata Mheshimiwa Ali Wario kusema yenu ya mwisho tu kuhusiana na sensa na kitu gani mngependa kuona kinafanyika punde tu shughuli hii inapoanza na hatimaye kukamilika.
Nilikuwa nimeanza kusema ya kwamba some of the countries ambazo tunaona ziko homogeneous sana, watu wanafanana, wanaongea lugha moja, hawakuanza hapo, walianza kutapaa kama sisi na through the process of social evolution wanajipata kwenye wako. Kwa hivyo kuhesabu watu kikabila sio baya, ni vizuri tuende tukijua how we are becoming assimilated to each other na nchi inaelekea wapi. Lakini tukiangazia side ya siasa, na ni vizuri tunaongea ukweli sana sana, Kenya sionagi hata maana ya kuchukua kura, Nimrod, especially tukiongea mambo ya kupigia kura rais. Tungekuwa tu tunajua population ya Wakikuyu ni what percent, Wajaluo ni what percent, kura inakuwa ni moja. Kama ni ya Wajaluo inapewa Raila Odinga, kama ni ya Wakikuyu inapewa Uhuru Kenyatta, kwa sababu honestly speaking, Kenya we don't vote. We actually vote by delegation. Tunahesabu kura ya Wakikuyu imehesabiwa, you are already sure itaanguka kwa kikapu gani. Kwa hivyo sisemi hivyo nikijivunia, nasema kuona ya kwamba tuko na kazi ya kufanya kama nchi. We have a long distance to cover because the way we do things is basically on tribal lines. Lakini ukiangalia nchi mingi zimekuwa hivyo, lakini kunazo ambazo zimefanya jukumu ya kujiunganisha pamoja.
Mwaka 2022 inayokuja uchaguzi mkuu, utakuta kwamba wanasiasa wengi hasa wale wanaowania kiti cha urais atakwambia kwamba kapu letu lina idadi fulani ya watu, kama anavyosema Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Makosa makubwa hayo, hasa ikizingatiwa kwamba kama anavyosema kuna mataifa ambayo ilianza kama sisi lakini yamepiga hatua. Hatustahili kuwa sasa hivi kwamba bado tunazungumzia kwamba kabila fulani ilitumike katika kuweza kujinufaisha kisiasa kwa minajili tofauti.
Na ungenipea one second, nipeane two examples ya nchi ambazo moja tuko pamoja in the same line na moja imekuwa tofauti. Nchi ya Kenya na nchi ya Nigeria tulianza kama pamoja. Nigeria walipewa independence in 1960. Ukiangazia wao wako na makabila mingi sana, na sio makabila tu, yao ni different, kwa sababu ukiangazia North Nigeria na South kuna tofauti kubwa sana.
Hata dini pengine saa nyingine.
Dini iko hapo. In fact, nchi ya Nigeria kukua nchi ilikuwa tu for the convenience of the colonizer, that is the Britons, kwa sababu ilikuwa very costly kurun the North Nigeria, wakaunganisha na South, ikiwa tu maneno tu ya cost ya kurun hiyo kama colony. Na wao mpaka saa hizi wako katika hizo line za tribal na pia religion. Ukiangalia Kenya ni the same, lakini kuna nchi mingi kama hii jirani yetu Tanzania ambao wamefanya jukumu sana, wako na makabila over 200, lakini wao in fact ukienda Dodoma, uende Arusha, Mtanzania hajui yako kabila gani. Kwa hivyo tuko na examples ya vile tunaweza fanya ile inaitwa nation, because in Kenya we have a state but we do not have a nation. Hatuko pamoja kiculture, hatuko pamoja in any other thing. Ukiangazia ni art and culture.
Naam. Mara nyingine inakuwa ni vikwazo, maanake umeoa mke pengine kutoka kabila fulani, lakini inapokuja wakati wa sensa inakubidi basi ujitambulishe kutoka kabila fulani, japo anafahamu, lakini kila mara kukumbushwa kupitia sensa. Nafikiri mtazamo wako wa mwisho tu kuhusiana na masuala kama haya.
Nafikiri mimi sioni tatizo lililopo kwa mtu kujitambulisha kuwa wa kabila fulani. Lililopo ni tatizo ni kwamba kutumia sifa hizo Kwa
Na huoni kwanza kwa tatizo la kutumia sifa hiyo ni kwamba tumeanza kwa kujitambulisha kama watu wa kabila fulani
muhimu, ukienda ndugu Nyoro amezungumzia kuhusu Nigeria. Ukienda Marekani na kwingine kokote kule, kuna wale wanaojiita Red Indians, wengine wanajiita Black Americans na nini. Utambuzi ni jambo muhimu, lakini sifa hizo zisitumiwe kiasi, yani vibaya kuendeleza maswala fulani ya kisiasa au kukandamiza wengine.
ama kugandamiza maeneo fulani kimaendeleo,
Na ninavyokuambia ndugu Nimrod, wanasiasa, na tuko na wawili hapa, ndio ambao hutumia sifa hizo vibaya kuendeleza makabila na kukandamiza mengine. Lakini sifa zenyewe zipo na ni nzuri. Ukienda Tanzania ambaye ameitajia, watu wanajuana, kuna wa Makonde, kuna na wengine wengi, lakini wamejua kwamba pamoja kwamba sifa zetu kwamba mimi ni Mnyamwezi, mimi ni wa kabila lingine, hawatumii sifa hizo katika kuwakandamiza wengine au kujiendeleza, lakini wanajua kwamba sote tufanye kwa pamoja. Huyu ana sifa nzuri, mimi nina sifa nyingine, lakini sote baadaye tutakuwa Watanzania, na ikiwa tutafanya kazi kama Wakenya kwa pamoja, itakuwa kwa manufaa ya sisi wote. Tena tukiangalia kwamba kwa hela sasa zinatolewa kwenye kaunti. Kaunti si zote ambazo ni kama Kiharu. Baadhi ya watu wakazi wa Tana River hawatoki kiasili kule Tana River, na tunavyoendelea idadi ya watu inavyoongezeka, watu wanaendelea kuhamia katika kaunti nyingine.
maeneo tofauti
Baadaye tutakuta mahali ambapo wanasiasa hao watakaposimama kwamba sisi wa kabila fulani, watakuta kwamba Tana River asilimia 40 ni ya watu kiasili kutoka kwingineko.
ni makabila tofauti.
Nakuru itakuwa ni watu asili kutoka sehemu mbalimbali. Ndipo sasa tutapokuwa na ule mshikamano wa kitaifa na kutambua kwamba tofauti zilizopo kati ya makabila yetu au asili tunakotokea hazitusaidii. Rasilimali ambazo zitaletwa hapa kulingana na hospitali na miundo msingi zitatusaidia sisi bila kuzingatia makabila hayo.
Bila shaka, asante. Kauli yako ya mwisho mheshimiwa.
Kauli yangu ya mwisho, iwapo sasa, kwanza nina matatizo na uhamasisho watu kule mashinani hawajahamasishwa wa kutosha kuhusu haya mambo ya census na faida yake. Lakini yangu ile inayonitatiza zaidi, iwapo sensa ingetumia kwa minajili ya mpangilio ya maendeleo, iwapo sensa ingetumiwa kuleta usawa na haki baina ya jamii wanayoishi katika taifa ya Kenya, basi ni jambo zuri sana. Lakini iwapo tukio yote ya sensa matokeo ya mwisho ni idadi ya watu, na utatumia ile idadi kwa Commission of Revenue Allocation, watatumia ile kwa sababu census ndio wametoa, tugawanye rasilimali ya taifa kwa minajili ya idadi ya watu, sio kwa minajili ya matatizo inayowakumba wa Kenya, then mimi sioni maana ya kufanya census.
Itakuwa kupoteza mabilioni ya pesa. Naam. Asante sana. Nimekuwa na Mheshimiwa Ali Wario kutoka Bura, Mheshimiwa Ndindi Nyoro kutoka Kiharu na vile vile mchanganuzi wetu wa masuala ya kisiasa Hezron Mogambi. Asante sana kwa kuja, kwa kuchangia masuala yote muhimu. Mtazamaji, hadi wakati mwingine tutafanya kazi hii tena hapo kesho. Kutakuwa na mada nyingine tu, wenzangu Mwanahamisi Amadi na Mashirima Kapombe watakuwa wanazamia mada tofauti tu, lakini endelea kutazama Sema na Citizen, manake taarifa zinafuata hivi punde.